Haya hapa ni mambo 12 ya kukumbuka katika maisha. Nimepita katika ubao mmoja nikakuta imeandikwa kwa Kiingereza 12 things to remember in life. Na jambo la kwanza kabisa liliandikwa the past cannot be changed. Mambo yaliyopita hayawezi kubadilishwa. Na huu ndio uhalisia. Kama jambo likishatokea haliwezi kubadilishwa hata nukta moja. Narudia, hata nukta moja haliwezi kubadilishwa. Jambo lililopita linaweza kufanyiwa maboresho na sio kubadilishwa lilivyotokea. Yaani kama mtu aligongwa na gari, huwezi kurudisha nyuma mtu asigongwe na gari. Kama wewe umefeli mtihani mara ya kwanza, huwezi kurudisha nyuma ukakaa wakati ule ule ukafanya vizuri. Ila unaweza ukatoka pale ukakaa mwaka unaofuata ukasiti kwenye mtihani ukafanya vizuri. Kama ulipata ajali na mguu ukavunjika, basi unaweza ukatibiwa na mguu ukakaa katika engo ambayo unaweza ukatembea. Lakini you cannot go back, huwezi kurudi nyuma na muda. Siku zote unatakiwa kuplan kwa yajayo na sio yale yaliyopita. Yaliyopita si ndwele. Hawa ni wahenga walisema, lakini sisi tunatakiwa tu concentrate, tuangalie nini kinachofuata.